Karibu tena mtazamaji. Na serikali ya kitaifa imeanza kujenga daraja mbili za kutumiwa na wananchi kwa gharama ya shilingi milioni 235 katika eneo la Magarini ambazo zitatumika mahala pa daraja lilosombwa na mafuriko. Viongozi wa sehemu hiyo wanasema daraja hizo mbili zitawasaidiamamia wakazi wa sehemu hiyo kuvuka salama mto Sabaki ulio na mamba na viboko wengi wanapoenda kujitafutia riziki na pia kuchangia katika ustawi wa kiuchumi wa sehemu hiyo.
Hatimaye wakazi wa Magarini wanatanafusi baada ya miezi kadhaa ya kuhatarisha maisha yao wakivuka mto Sabaki uliojaa mamba na viboko kufuatia kusombwa na mafuriko kwa daraja ya zamani miaka 3 iliyopita.
Sasa hii shule zimefungwa kwa sababu ya COVID. Naomba kwamba waweze kuharakisha, wahakikishe kwamba facilitation hasa kwa contractor iwe inafanywa kwa wakati ili kwamba waweze kumaliza kabla shule zifunguliwe.
Kwingineko, hazina ya kaunti ya Kiambu ya kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19 imepokea msaada wa zaidi ya shilingi milioni 1 kutoka kwa Chuo Kikuu cha Kilimo na Teknolojia cha Jomo Kenyatta ambao utatumika kuzisaidia jamii maskini katika kaunti hiyo.
Be revisiting our MOU so that we can incorporate some of the other areas that we are going to be collaborating in.
We are here to present to Kiambu County, Your Excellency, foodstuffs which we hope will contribute to your store, which is being used to help the needy people in Kiambu County.
Hapa Nairobi, chama cha maskauti kimezindua mkakati wa kugawa vitakasa mikono na barakoa katika mitaa mitatu ya mabanda ya Mathare, Kibera na Kawangware.
In scouting, whatever we do is education. We are an educational movement. We are a leadership academy. All we do every time is to educate young people.
Wakati huo, mahakama kuu ya Kisumu sasa inatumia teknolojia ili kupunguza idadi ya watu kwenye mahakama katika hatua ambayo inaambatana na maagizo yaliyotolewa na kamati ya kitaifa ya kuitikia masuala ya dharura hasa katika mbinu za kudhibiti ugonjwa wa COVID-19.
We have been delivering judgments and we will continue delivering judgments. How do we deliver judgments and rulings? We do so virtually and we send electronically a copy of the signed judgment to the parties.
Na viongozi wa kidini huko Nakuru wametoa wito kwa kufunguliwa kwa makanisa wakisema yana wajibu muhimu katika vita dhidi ya ugonjwa wa COVID-19.
The role of the church is to bring sanity, provide moral and spiritual guidance to the society and the nation in general, and lack of which we can all agree to a great extent has resulted in the escalation of higher incidences.
Na hatimaye kundi kubwa la nzige limevamia mji wa Lodwar katika kaunti ya Turkana na kusababisha taharuki miongoni mwa wakazi wake.
Tusaidiwe hii kazi tufanye, ndio hii nzige ni mbaya saa hizi, hata saa hii hatukuli, inaingia kwa masahani. Unakula ugali nzige tatu.